Huu mpango wa Utatu Mtakatifu ulioingizwa na Roman Catholics duniani haukuwa ni mpango wa kimungu, ulikuwa ni mpango wa kipagani, na lengo ni kutengeneza New World Order, dunia ile ya Misri ya Farao, dunia ya Nimrod, dunia ya mpinga Kristo ndio inayotengenezwa hivi sasa. Sasa ni wakati mgumu sana, hiki ndio kipindi kile cha dhiki kwa watu wa Mungu. Maandiko yametabiri kwamba watu wa Mungu watapita katika kipindi cha dhiki, ndio hiki. Kuyakubali na kuyaelewa haya. Ukiyaelewa haya umeingia katika dhiki. Utapata shida sana kuyahubiri. Kama utaamua kuyahubiri, kila mmoja atakuchukia, kila mmoja atakutenga. Kwa sababu kweli ina gharama. Kweli ina gharama kubwa sana. Sasa kama nilivyofundisha katika sehemu ya pili na ya kwanza kwamba tatizo kubwa lililosababisha Ukristo kufanana na upagani wa Kibudha, yani theory ya ile ya kwamba neno likavaa mwili, ndio theory ile ile iliyopo katika Buddhism, Buddha, na ya Krishna ya Hinduism. Na kwenye Hinduism kuna Trinity na kwenye Buddhism kuna Trinity. Kwa hiyo kitu chochote kinachohusiana na Trinity ni zao la kipagani, hata ukisoma katika imani zingine hizi za kuabudia. Kwa hivyo Ukristo 100% ni sawasawa na Uhindu, ni sawasawa na nini? Na Ubudha. Ukristo wa Trinity ni watu wa meditation. Na Ubudha wote na Uhindu, imani yao kubwa ni kuincarnate, ni incarnation, ni neno la Mungu linavaa mwili. Kwa hivyo hii incarnation hii, ukienda India ndio utajua ubaya wake, na ndio utajua kwamba ndio theory ya Utatu Mtakatifu uliozaliwa wa Mungu alivaa, neno la Mungu lilivaa mwili. Hii ni incarnation. Kwa hiyo sababu ya haya yote haya, sababu inasababishwa na roho kutojulikana nature yake, yani nature ya roho nini. Kwa hivyo kwa mujibu wa Agano la Kale, Mungu ni muumbaji, ndiye aliyeumba kila kitu, hafanani na chochote mbinguni, duniani wala majini. Vitu vyote katika ulimwengu wa roho, vitu vyote katika ulimwengu wa mwili vimeumbwa na Mungu, na hakuna kiumbe yoyote aliwahi kumuona Mungu. Shape yake, yukoje, anafananaje, hana shape, hauwezi kumfananisha na any form of anything mbinguni, duniani na majini. Hiyo ndio Agano la Kale. Lakini Agano Jipya, ile Gospel of John, Injili ya Yohana, ndio iliyo expose nature of God. Ukisoma Yohana 1 mstari wa kwanza, hapo mwanzo kulikuwa, leo tutalisoma sana hili neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno ni Mungu. Lakini iko clear kwenye Yohana sura 4 mstari wa 24 kwamba Mungu ni roho. So spirit is incorporeal, haina shape. Yaani roho haina shape. Kwa hivyo sasa, kama neno la Mungu ni roho, Yesu ni Kristo. Yesu ni Kristo. Kristo ni neno. Tuliona John 10 na John 1 ile Yohana 1:14. Yohana Mbatizaji alilifunua lile neno lililovaa mwili ambalo ni Yesu. Kwa hiyo Kristo ni neno, na neno kama tulivyoona ni Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu automatic. Lakini ukisoma Yohana 4:24, Mungu ni roho. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo tayari tunakuwa tumeshapata Trinity hapa: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja katika nafsi kuu tatu. Kutokana na haya maneno hapa, you cannot deny the truth kwamba Jesus is God and the Holy Spirit is God according to the nature of God. Yaani asili ya Mungu, kama Mungu ni roho, neno la Mungu ni Mungu. Unakataaje sasa kwamba Yesu Kristo ambaye ni Kristo sio Mungu? Hii ndiyo source. Yaani mengine yanakuja yale kwamba Mungu pamoja na sisi, zile idea kwamba pale Mungu aliposema na tumfanye, kwa sababu watu wanasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Pale aliposema tumfanye, alikuwa yeye na nani na nani? Yote nitakuja kuyajibu hapa. Yesu aliposema kwamba mimi nipo toka kuwekwa kwa misingi ya dunia, alimaanisha nini? Kwa sababu hata Yeremia 1:5 ile inasema mimi nalikujua bado hujaingia katika tumbo la mama yako. Na Yeremia naye alikuwa ni Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua kabla hujaingia katika tumbo la mama yako. Je, na Yeremia naye ni Mungu? Sasa hii kitu ndiyo iliyowapelekea ile kutofahamu roho ni nini, kutofahamu neno ni nini, kutofahamu Kristo ni nini. Ndio watu wameshindwa kumfasiri Isaya aliposema kwamba bikira ataitwa Emmanuel. Maana yake yule mtoto atakayezaliwa na bikira ataitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi, Mungu mkuu. Isaya ile 9:6 kwamba Mungu mwenye nguvu. Hatuelewi maana ya lile neno Mungu maana yake nini inayozungumzwa hapa. Sasa hili darasa la leo, pindi tutakapoelewa what is the nature of the spirit, who created the spirit, nani aliumba roho ni nini na ilitoka wapi? Yaani tutaua Buddhism, tutaua Hinduism, tutaua upagani wote duniani, kwa sababu asili ya upagani duniani ni hili neno roho. Halijulikani roho ni nini, kwa sababu ni shapeless, ni incorporeal. Nobody has touched the spirit. Hakuna mtu yoyote duniani alishawahi kuona roho. Roho ni light, ni nuru, sio nuru, sio mwanga kama huu. Mimi nimeenda India bwana, kule raha, naingia kwenye watu wa Brahma Kumaris, wanazungumza habari za Supreme Soul. Who is God? God is the Supreme Soul, the big soul, the big soul. Alafu na sisi ni soul vidogo vidogo, vitoto vitoto. Sasa nature of soul ndio tatizo la dunia hii, na ndio tatizo la Christianity, na ndio tatizo la Trinity, lakini sio tatizo la Wayahudi, Judaism. Wale waliomkataa Yesu Kristo wasema huyu bwana hawezi kuwa Mungu, wamekataa. Kwanza hapa duniani hata hakuonesha nguvu zozote za Daudi. Kwa hivyo haya yote najaribu kueleza hivi ili uelewe kwamba naelewa ninachokisema. Sio kwamba watu wanasema sema bwana sio elimu ya hali ya juu sana, kwa sababu nakueleza wewe uliposimamia ni wapi. Uliposimamia kwamba Yesu ni Mungu ni hapa. Sababu unayoitoa Yesu ni neno la Mungu na neno ni Mungu. Sababu nyingine unayotoa ni kwamba Mungu ni roho na Roho Mtakatifu ni Mungu. Sababu nyingine utakayoitoa ni hiyo kwamba ile Mungu alijitambulisha kwa jina la mimi niko. Na Yesu aliwaambia Wayahudi pale kwamba kabla Ibrahimu hajakuwako mimi niko. Hizo ndizo sababu ulizosimamia wewe za kusema Yesu ni Mungu. Wengine sababu wanazozitoa ni kwa sababu ni mwanadamu pekee aliyekufa na akafufuka katika dunia hii. Hakuna mwanadamu mwingine aliyekufa na akafufuka. Kwa sababu ya hiyo kufa na kufufuka, basi huyu ni Mungu, kwa sababu alikufa na kufufuka bila kufufuliwa na kiumbe yoyote hapa duniani. Hii yote ni kwa sababu ya watu kutokujua Kristo ni nini, neno ni nini, roho ni nini. Yaani ndipo natakiwa wewe unielewe kabla sijaingia hapa kwamba mahala uliposimamia na pajua.
Na Mungu amenifunulia hichi kitu uliposimamia wewe katika uungu. Ni kwenye Isaya 9:6, atakuwa Mungu mkuu. Ni pale ambapo Thomas alimuita Bwana wangu na Mungu wangu. Ni pale ambapo Paul katika Titus 2:13 anasema Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ni pale katika jina la Emanueli, Mungu pamoja na sisi. Ni pale ambapo Yesu alisamehe dhambi. Ni pale ambapo Mungu duniani anakuja kuhukumu. Hizi ndizo pointi ulizosimamia wewe za kusema Yesu ni Mungu. Huna zingine. Nyingine ni kwamba ni mwanadamu pekee aliyekufa akafufuka. Nyingine ni ile ambayo inasema kwamba Mungu aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, pale aliposema tufanye, alikuwa yeye na nani? Hizi ndizo pointi ulizosimamia wewe unayesema kwamba Mungu Yesu ni Mungu. Na unasimamia hizi point kwa sababu hujui roho ni nini, hujui neno ni nini, na hujui maana ya Kristo. Ile Yohana 1, hapo mwanzo. Mwanzo ni wapi? Kabla haijakuwepo neno, mwanzo ni wapo? Ni wapi? Hapo mwanzo kulikuwepo neno. Mwanzo ni wapi? Kabla halijawepo neno, mwanzo ni nini? Hapo mwanzo Genesis 1:1, Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo ni wapi? Sasa mpaka ujue mwanzo ndipo utajua neno, ndipo utajua roho. Sababu roho wa Mungu alisimama juu ya vilindi vya maji. Mwanzo ni nani? Alitoka wapi? Huyu mwanzo unaweza ukamfananisha na nini? Na kitu gani? Mwanzo ni roho. Mwanzo ni neno. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Neno lilikuwako kwa Mungu. Neno na Mungu cha kwanza kipi? Sasa tulia hapa. Hapa ndipo utulie, uache ubishi, uache dharau, uache kiburi, uache kujifaharisha, utulie. Wale wanyenyekevu ndio watakaoipata baraka ya Mungu. Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali nasema hekima hukaa kwa wanyenyekevu. Atakayenyenyekea katika fundisho hili naloenda nalo atauona utukufu wa Mungu na ataiona hii dunia katika sura mpya kabisa, atafunguka macho. Huu ndio uongo wa dunia huu unaofikisha dunia kuingia kwenye vita ya tatu ya dunia. Watu dunia nzima wanaenda kufa kwa sababu ya uongo huu.